Naitwa Doto Ntumba, ni afisa kilimo kutoka Bodi ya Pamba Tanzania. Tupo hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane mkoa wa Dodoma, ambao ni maonyesho ya kitaifa kuonyesha na kutoa elimu kwa wakulima wanaotembelea mabanda yetu. Kama mlivyoona, tuna mabanda mawili. Moja linaonyesha teknolojia mbalimbali zinazopatikana shambani ambazo zinawahudumia wakulima wa pamba, lakini hapa kwenye hili banda tuna product ambazo zinaonyesha mnyororo wa thamani wa zao la pamba. Na napozungumzia mnyororo wa thamani inamaanisha fursa zote za kiuchumi ambazo zipo ndani ya zao la pamba. Na ukiangalia kulia kwangu pale tuna pamba iliyotoka kwa mkulima ambayo imetoka shambani. Ile pamba inachukuliwa na mtu mwenye kiwanda cha kuchambua pamba ambaye tunamuita jina. Yule bwana anachokifanya ni kutenganisha nyuzi za pamba na mbegu za pamba. Sasa mbegu ya pamba ina mnyororo wake wa thamani, lakini pia nyuzi za pamba nazo zina mnyororo wake wa thamani. Tukianza kwenye mbegu ya pamba. Mbegu ya pamba baada ya kutenganishwa na nyuzi inatumika katika matumizi makuu mawili. Moja ni kupanda kwa ajili ya kupata zao msimu unaofuata, lakini kiasi kingine cha mbegu kinaingia kwenye mnyororo wa kwenda kukamuliwa mafuta ya kupikia. Na wakati unakamua mafuta ya mbegu za pamba, kuna product zingine ambazo zinakuwa ni tunaziita kwa lugha ya kitaalamu by product. Kwa mfano tutapata mashudu ambayo yanatumika pia kulisha mifugo, tunapata pumba ambayo inatumika pia kulisha mifugo, lakini hapo hapo tunapata pia sabuni kwa ajili ya kufanya usafi majumbani na kwenye maisha yetu ya kawaida. Na baada ya kupata mafuta, inakuwa sasa mnyororo wa thamani wa mafuta wa mbegu za pamba unaishia hapo. Lakini tukirudi kwenye upande wa nyuzi za pamba, hizi nyuzi za pamba mwenye kiwanda akishazizalisha anazifunga kwenye marobota. Robota kama lililoko nyuma yako hapo, ambalo linakuwa na standard ya kilo kuanzia 180 mpaka 220. Na hili robota huwa linauzwa kwa mtu mwenye kiwanda cha kutengeneza nguo, na anayeenda kutengeneza nguo ili aweze kulinunua hilo robota lazima liwe katika madaraja ya nyuzi za pamba. Na katika pamba yetu ya Tanzania tuna madaraja makuu matatu. Hayo madaraja matatu, kuna daraja la kwanza ambalo tunaita tang. Ile daraja lina nyuzi nyeupe, halina uchafu na wala halina madoa. Daraja la pili au la kati tunaita gane, na daraja la mwisho linaitwa yika. Na majina hayo ukiyaunganisha kwa pamoja madaraja yetu makuu matatu unapata jina Tanganyika. Ni madaraja yaliyopatikana kupitia jina la nchi kabla ya muungano. Kwa hiyo kila robota lazima litoe sampuli itakayokuja kusema ipo katika madaraja yapi kati ya hayo niliyoyataja. Na baada ya kufikisha kwa mnunuzi wa hayo marobota, huyo mzalishaji wa haya marobota anatakiwa kuwa na Cotton Quality Certificate. Kitaalamu inaitwa Cotton Quality Certificate, ambayo hiyo Cotton Quality Certificate ni cheti cha ubora wa marobota yake ya nyuzi za pamba. Yule mnunuzi wa marobota ya pamba hatokuwa tena na muda wa kwenda kufumua marobota kuangalia ubora wa nyuzi zilizopo ndani ya robota. Kwa hiyo yeye atasoma cheti na mwisho wa siku atajua pamba aliyopokea ipo na ubora kiasi gani, na mwisho wa siku atamaliza biashara, kwa sababu kila daraja la nyuzi za pamba lina bei yake mahususi iliyopangwa katika soko la dunia. Kwa hiyo baada ya hapo, yule mwenye kiwanda cha nguo atachukua marobota yale ya pamba nyuzi atapeleka kwenye kiwanda chake, na kuna hatua mbalimbali mpaka tupate nguo. Hatua ya kwanza ni kutengeneza nyuzi. Nyuzi za pamba zinatoka kwenye hilo robota, zinasokotwa, zinakuwa ndefu, na mwisho wa siku zinaenda kwenye stage mbalimbali mpaka tunapata lola ya nyuzi ndogo ndogo lakini ngumu, kwa sababu hatua ya kwanza huwa zinakuwa ni nyuzi nene ambazo Haziko strong, kwa hiyo zinakuwa na zinavutika na zinakatika, lakini zikiendelea kutengenezwa zinasokotwa zinasokotwa mpaka tunapata nyuzi zile ndogo ndogo ambazo mwisho wa siku sasa tunakuja kupata nyuzi zile zinazoenda kutengeneza jola. Jola ni kwa ajili sasa ya kutengeneza nguo. Baada ya kutengeneza jola, mwenye kiwanda pale kiwanda cha nguo kuna department tofauti tofauti. Baada ya jola kutengenezwa linachukuliwa na watu wa designing. Wale watu wa designing wataamua kwamba jola walilolipokea pengine watengeneze t-shirt, pengine watengeneze kitenge, pengine watengeneze shati, pengine watengeneze jinzi, pengine watengeneze taulo, pengine watengeneze kila kitu kinachovaliwa kwenye mwili wa binadamu, kwa sababu pamba ndo inayotuvalisha kwa asilimia kubwa, ukiachana na nyuzi zingine za kutengeneza. Pamba ndo zao ambalo inatuvalisha kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo baada ya kutengeneza product hizo za nguo pamoja na vitu vingine, basi mnyororo wa thamani wa zao la pamba kwa upande wa nyuzi unakuwa nao unaishia hapo.